Katika kambi yetu ilionekana kwamba matatizo ya macho, magonjwa mbalimbali ya macho yaliongoza. Nafikiri kama unavyoona huduma zinaendelea kutolewa pale. Kulikuwa na takriban watu 9834 wakiwa na matatizo mbalimbali ya macho, lakini ugonjwa uliofuatia ulikuwa ni shinikizo la juu la damu ambayo ilishika namba 2, wagonjwa 2601. Lakini kwa changamoto ya mifupa wagonjwa 1934. Kwa hiyo kwenye magonjwa 10 ambayo yanaongoza kulikuwa na magonjwa ya masikio, pua na koo, ugonjwa wa kisukari nao ulifuatia, magonjwa ya kina mama na uzazi, magonjwa ya mfumo wa mkojo, ugonjwa wa pneumonia, magonjwa ya moyo. Hii nikisema moyo maana yake kuna changamoto za moyo, elfu zile valve za moyo au moyo wenyewe umetanuka, nayo pia yalikuwepo, na vidonda vya tumbo. Lakini ushauri mbalimbali ulitolewa katika mabanda yetu. Moja ya ushauri ambao ulitolewa ni pamoja na magonjwa haya mengi yanaweza kuzuilika kwa sababu mengi ni ya kubadilisha tu mfumo wa maisha, kula lishe bora, kufanya mazoezi, kutokunywa pombe kupitiliza, usafi na mambo kama hayo, mambo ya elimu. Nitoe shukrani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli haya ni mazingira wezeshi kwa sababu vifaa, ambulance, wataalamu wengine wamesomeshwa mpaka ubingwa bobezi, wote walikuwepo hapa kusaidia wananchi wa Arusha na wa mikoa jirani. Lakini shukrani ya pili ni kushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa kweli tumeendelea kujifunza, na kitu kikubwa nilichokijifunza siku zote za kambi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ulikuwa unapita ukiwasalimia wagonjwa, kuangalia changamoto mbalimbali na ukiwapa moyo watumishi. Kwa kweli nikushukuru, hili ilitupa moyo sana na tukafanya kazi kwa juhudi kuhakikisha tunaendelea kuwatibu wananchi wetu wa hali ya chini mpaka tunakamilisha zoezi. Nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.